Hey, mambo vipi? Nilikutana na simu kama mbili hivi zina Android, of course ni Android simu ambazo na ukigusa kioo zina talk back, yani kuna features ipo kwenye simu inaitwa talk back. Kwa hiyo simu zina tabia ya kujiongelesha unavyofanya action, unavyogusa kioo, unavyofanya nini, zenyewe zinaongea pia. Nikaona ni share kidogo na nyie namna gani ya kuweza kufix hii issue, maana imekuwa nikikutana na watu wengi sana wana hili tatizo. Ningependa kuwatoa wasiwasi, simu si mbovu, lakini ni setting tu huwaga inatokea kwa bahati mbaya, umeweka pasipo kujua, au kuna sababu nyingine za kiufundi zinaweza zikasababisha Android phone kubehave hivyo, kwamba ukiwa unagusa kioo inaongea kama hapo unaposikia.
Nyimbo za Kristo, row 36, column 3, in grid, Outlook, row 38.
Ukigusa kioo ina nani. Kwa hiyo cha msingi ni kuna setting inaitwa talk back. Talk back. Kwa hiyo unatakiwa kuidisable. Sasa inategemea na aina ya simu kuipata hiyo setting iko wapi. Lakini kwa hii simu ninayotumia mimi ipo kwenye setting. Kwa hiyo ili kuweza kunavigate, ili kuweza kuscroll screen yako unatakiwa utumie vidole viwili, sio kimoja. Tumeelewana? Kwa hiyo utatumia vidole viwili una scroll. Unatumia vidole viwili una scroll kama hivi, vidole viwili una scroll.
PDF Drive, free books. Home. iOS Launcher.
Yaani unaweka vidole viwili kwa pamoja alafu unapeleka uelekeo unaotaka kama ni juu au chini. Sasa naenda kwenye setting, maana setting yangu hii hapa. Baada ya hapo unagusa mara moja setting. Ukigusa itakwambia umegusa setting
Settings, row 45, column 1, in grid, 54 rows, 4.
na upande ambao setting ipo, column gani, row gani, nasikia maneno ehe. Kwa baada ya kuigusa itakuwa imechorwa rangi kibox kama hivyo. Kwa ukifungua una double tap kama unavyo like picha Instagram au unavyo double tap, unagusa mara mbili yani kwenye hiyo setting yako. Kwa pap, ukigusa mara mbili inafunguka setting.
Apps.
Sasa kwa kuwa hatuwezi kusearch pale kutype, tuna hem tujaribu kutype kwanza kama tutaweza.
Settings. Search settings, out of grid. Search settings.
Aha. Kutype hatutoweza kwa sababu huwezi kupata keyboard. Kwa hiyo tutaenda na style ile ya kutumia vidole viwili kuscroll. Tunaenda kwenye sehemu iliyoandikwa accessibility. Sasa inategemea na aina yako ya simu, ila tu cha msingi utafute sehemu ambayo imeandikwa accessibility. Kwa hiyo tuta scroll, mimi iko chini, tuta scroll, ipo hapa kwenye hii smart assistance. Kuna micro intelligence,
Showing items 21 to 33 of 33.
accessibility and smart panel. Kwa hiyo nitagusa smart assistance, itaniambia
Smart Assistant, Micro Intelligence, Accessibility, and Smart Panel, 26 of 33, in list, 33 items.
imeniambia nimegusa kitu gani na vitu vilivyomo ndani. Kwa hiyo nataka accessibility, maana yake nita double tap sasa. Niki double tap
Smart Assistant.
unakutana na accessibility kwa mwisho kabisa.
Navigate up, button, out of list.
Kwa mimi nataka accessibility, nitagusa accessibility
Accessibility, screen readers, display, interaction controls, 4 of
then nita double tap tena. Uki double tap utakuja kukutana na hii feature imeandikwa hapa talk back.
Accessibility. Navigate up, button, out of list.
Umeona? Hiyo ndio inayofanya kwamba simu yetu inaongea pale unapogusa.
Talkback, on, speak items on screen, 8 of 33, in list, 33 items.
Kwa hiyo tunakwenda kuizima hiyo. Kwa hiyo nita double tap. Uki double tap unakutana na use service iko on, yani hiyo switch iko imekuwa ina color, ina rangi, inaweza ikawa rangi yoyote kutokana na aina ya simu yako.
Talkback. Navigate up, button, out of list.
Kwa kama mimi hapo switch hiyo iko on, maana yake sasa nakwenda kuizima hii switch
Use service, on, switch.
kwa ku double tap vile vile.
Use service.
Kwa hiyo itatokea kwamba stop talk back, yes.
Stop talkback. Tapping stop will stop talk. Stop, button.
Una double tap. Ukigusa mara moja inachora box. Kwa hiyo ili kuselect una double tap. Niki double tap imezima.
Talk back off.
Kwa hiyo hata sasa hivi naweza nikatumia kidole kimoja na simu yangu ikawa inafanya kazi kama kawaida bila kuongea. Okay. Unaweza Pitia hii video ukaelewa, hata siku unaweza kukutana na simu ya rafiki yako, jamaa, ndugu, ukaweza kumsaidia. Nitaka kushare na nyie kitu kama hicho. Asanteni.